Kampuni 11 visiwani Zanzibar ambazo zinajishughulisha na uuzaji na usambazaji wa vyakula mbalimbali ikiwemo nyama ng'ombe, kuku, samaki, maini na sausage zimegundulika kufanya kazi kinyume na taratibu za Wakala wa Chakula Zanzibar ZFDA, ambapo bidhaa kadhaa ikiwemo sausage na maini zimekutwa zimekwisha muda wa matumizi na hazifai kwa mlaji, zikitokea South Africa na sehemu nyinginezo, huku wafanyabiashara hao wakishindwa kufuata taratibu za usafi na za kiafya. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Today.
Vile vile tunawakagua pia wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika hivi vyumba vya baridi. Tunawakagua kuangalia hali zao za usafi, kwa sababu wanatakiwa wavae uniform maalum ikiwemo koti jeupe, wavae viatu maalum rain boot, ambao viatu hivyo wanatakiwa wavae wakiingia navyo katika container. Vile vile na wao pia kama walivyokuwa madereva wapime afya, na wao pia afya inawahusu, kwa sababu wao pia ni wahudumu wa chakula. Wanatakiwa wapime afya zao kila baada ya miezi 6, na wakisha kupima afya zao wanatakiwa fomu za afya wazilete ZFDA kwa ajili ya kutengenezewa vitambulisho maalum. Katika ukaguzi wetu tumegundua mambo mbalimbali ambayo hayakizi vigezo, ambayo yanatakiwa afanyiwe marekebisho. Miongoni mwa mambo hayo ni kuwa, cha kwanza ni kuwa kuna baadhi ya wafanyakazi hawajapima afya na tumewataka wakapime afya. Tumewapa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 hizo tutafanya ufuatiliaji kuangalia kuwa wamepima afya zao ili kujikinga na maradhi ya maambukizi ambayo binadamu anaweza akaiambukiza bidhaa. Vile vile tumegundua kuna mpangilio mbaya wa bidhaa katika container. Katika baadhi ya container ambayo tumezikagua, bidhaa zimepangwa katika mpangilio ambao si sahihi. Zimewekwa nyingine chini, hazina vifungashio. Kwa hiyo tunataka wafanyabiashara wapange bidhaa zao katika mpangilio mzuri ili kuzuia contamination katika ile bidhaa, kwa sababu kama tunavyojua bidhaa ikiwekwa chini bila vifungashio, bidhaa inaweza ikachafuka na ikapata uchafuzi wa vimelea kama bakteria. Vile vile tumegundua kuna bidhaa ambazo zimemaliza muda wake. Leo hapa tumegundua kuna pakti 53 za nyama ya ng'ombe kutoka South Africa, sausage pakti 15 na maini pakti 5. Tumezikamata hapa, tumezizuia na muhusika anatakiwa aje ZFDA kwa ajili ya kufanya taratibu za disposal. Tunatakiwa hizi product ambazo tumezizuia tukazifanyia disposal katika jaa la Kibele. Chengine tulichokigundua ni usafi wa nje, ambao usafi huo unajumuisha container. Kuna baadhi ya container ambazo tumezikagua rangi imeshachakaa, nyingine zimefanya koya na nyingine zimefanya kuchu. Kwa hiyo tumewataka wapake rangi container zao ili kuzuia ufanyaji wa kuchu na kuondoa uchafu uliokuwepo nje. Tunawashauri wafanyabiashara hususan hao wa cold room kuhifadhi bidhaa zao, kwa sababu bidhaa wanazouza zinahitaji ubaridi wa hali ya juu. Kwa hiyo wanatakiwa wazihifadhi bidhaa zao katika ubaridi unaohitajika ili kuzuia kuharibika, kwa sababu bidhaa ya baridi kama ikikosa ubaridi inaanza kuharibika. Vile vile wanatakiwa bidhaa zao wakizisafirisha kwenda kwa wateja wao au kwenda kwa mabucha, wanatakiwa wazisafirishe kwa kutumia gari maalum ambazo sisi ZFDA tunazisajili na zina sifa ambazo zinatosheleza kusafirishia bidhaa za ubaridi. Vile vile wafanyakazi wao wanatakiwa wahakikishe mfanyakazi anapima afya, anavaa uniform maalum, anavaa na rain boot ili kujikinga na madhara yanaweza kujitokeza.